Nakuja kwa tena mabanzi nyie.
Oya blaza, acha mambo ya ajabu, sawa?
Wewe. Simama. Hakikisha umerudisha vitu vyangu. Unajifanya mjuaji. Kimbia uwezavyo lakini nitakukamata.
Naomi, Naomi, hebu njooni hapa.
Dada.
Kuna jambo niwaeleze, naona muda umefika, nataka kuondoka. Hivi mwenzako yuko wapi?
Yuko huko ndani.
Hebu na yeye muite aje. Muite na yeye aje. Niwaeleze jambo.
Wewe. Wewe.
Be.
Sasa nasikia dada anakuita.
Naona ulikuwa bado umelala. Ehe, nimewaita. Sasa wewe cha utungu. Sasa mwanangu, mfanyakazi umemfukuza. Tumebaki sisi wenyewe humu ndani. Sasa angalieni, leo mtaanza kujipikia, lakini huyu mfanyakazi nimetumia gharama kubwa kumtafuta. Alafu umefika umemfukuza tu. Unanirudishia tena gharama hiyo nianze kumtafuta, sijui lini nitampata.
Sister naye ameelekea wapi?
Sasa gharama hizi mtaanza kuzilipa ninyi. Sasa mtaanza kujipikia, sijui mtakula chakula kibichi. Naomi,
Ndio dada.
wewe unamfundisha huyu mdogo wako. Wewe unayokikaa naye unajaribu kumfundisha awe mstaarabu. Nitakapoleta mfanyakazi mwingine ajue namna ya kuishi na watu. Sasa leo mtajipikia. Mtapika. Sijui nini kiko humo, sijui. Maana mfanyakazi huwa ananiambia sijui na nini, mnajua nini kimepungua, nini kipo. Itabidi mjipikie leo. Mimi nataka kutoka. Mnajua hata mlinzi hayupo. Ameenda kwenye matatizo ya ndugu zake. Lakini inabidi nitoke nitafute mlinzi wa muda. Kae hapo getini. Nitatoka sijui nitarudi saa ngapi, ila mtajali kula, mtapika. Sawa?
Sawa dada.
Lakini dadi, si tutaagiza chakula kwenye kefu, hatuwezi kupika.
Hapana, hamwezi mkaagiza chakula. Itabidi mpike. Kwa sababu mmemfukuza mfanyakazi ninyi wenyewe. Ili mjifunze kuishi na watu. Ili siku nyingine mfanyakazi atakapokuja mheshimu.
Lakini dadi, mimi sikumfukuza mfanyakazi, aliondoka tu mwenyewe.
Ndio.
Nilimwambia tu hapa apate sheria za hapa basi, akaona hawezi. Mimi sina makosa dadi kuhusu hilo.
Sawa dada. Tumekuelewa.
Sawa. Mimi naenda. Alafu mnajua tutaongea mengine nikija, sababu hata muda wa kurudi shule umefika. Sawa, ngoja niende na rudi. Ila hakikisheni mmekula. Itabidi mpike. Ili siku nyingine mfanyakazi akiwepo mumheshimu. Itabidi mpike. Mimi nimeenda.
Sister naye ameelekea wapi tena?
Okay dada.
Nilijua siku moja nitakuja lipiza maumivu.
Rama, hebu njoo kidogo.
Tena mzee.
Naona muda umetosha. Mimi nataka kutoka. Unajua maisha humu ndani yamekuwa magumu. Mlinzi hayupo, mfanyakazi hayupo. Mambo yote yanatutazama sisi wawili. Natoka nitarudi, lakini nimewahimiza wa dada zako waandae chakula.
Okay.
Ila pia sitaki watoke. Na wewe pia usiwaruhusu watoke. Natoka nitafute mlinzi.
Sawa mzee wangu, hilo haina shida kabisa hizi.
Sawa?
Haina shida. Mimi ngoja niendelee kulisha kuku hapa.
Sawa, wewe endelea na kazi.
Haya mzee wangu, haina shida.
Sawa.
Ila nikaona ngoja nipate kupoza maumivu ya moyo. Kando yako nilitoa machozi na ulikuwepo. Nilalapo nilimuomba Mungu anipe uwepo.
Hodi.
Maumivu ulionipa wewe yalishaondoka, nilikupa.
Hodi. Hodi.
Karibu mzee wangu.
Asante.
Nipo hapa narekebisha rekebisha sauti yangu.
Unarekebisha koo.
Si unajua kipaji nilichopewa na Mwenyezi Mungu lazima nikitendee haki.
Ndio. Ndio. Ni jambo zuri, lazima ukuze kipaji chako.
Ni kweli kabisa.
Lazima ukuze sababu kila mmoja ana kipaji.
Ni kweli.
Sasa ukikiacha ni kosa.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Hapa penyewe nimefika, nimekuta hawapo, wamefunga, kwa hatuna hata viti vya kukalia.
Wamefunga. Asante. Mimi sikai. Nimekuja nina shida moja na nina haraka. Sasa nimezunguka ila baadhi ya watu wamenielekeza nije hapa. Nilikuwa nazunguka huko natafuta mlinzi,
Ndio mzee wangu.
na shida nilionayo naona unaiweza. Ninaye mlinzi ambaye ananisaidia pale getini na mifugo pale, ila amepata dharura kidogo, ana matatizo, ameondoka. Sasa kipindi hayupo, nahitaji mtu wa kunisaidia. Yule mlinzi akija, basi anaendelea na jukumu lake.
Malipo yapo vipi mzee wangu? Maana
Malipo yapo vizuri, tunakubaliana. Sasa huenda yule mlinzi akarudi ndani ya mwezi au akapoteza wiki mbili. Kwa hiyo ni zaidi, ni kama wiki mbili tu, ila ikitokea dharura basi inaweza ikavuka mpaka mwezi.
Kweli mzee wangu unaniacha kidogo njia panda. Kwa nini mimi wakati vijana ni wengi hapa kijijini? Kwa nini ukaniona mimi ndio nije niwe mlinzi nyumbani kwako?
Ndio. Ni jambo zuri. Vijana ni wengi, lakini nimetafuta. Sasa wakati natafuta, watu wameniambia, nikakumbushwa, nami nimewahi kukuona siku kadhaa, na pia tabia ya mji huu naijua, ila hasa wewe tabia yako watu wanakusema vizuri huko nje. Unajua jambo la ulinzi linahitaji mtu mwaminifu. Sasa katika kutafuta watu wakanieleza, fika pale utapata kuna kijana yuko, na kweli nilivyoambiwa ndio wewe unafaa, na kwa tabia yako watu wanaifahamu.
Ndio mzee wangu.
Sasa naomba unisaidie mimi.
Ni sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Na siwezi nikakataa ofa yako, kwa maana wewe ni mmoja wa wazee ambao ni kioo kizuri katika kijiji hiki.
Si vizuri.
Kikubwa tu unihakikishie usalama wangu, nisije nikaja pale nyumbani kukaa kumbe kuna mambo tofauti ambayo mimi siyajui.
Usalama upo vizuri.